Baba Askofu Emeritus, Baba Askofu Samson, Vika wa parokia ya Holy Trinity Kamoro, Archdeacon Moses Longiro, pamoja na wachungaji wengine na lay readers, jamii ya rafiki yangu Apoi Musa pamoja na mama na jamii yote ya Tumko na waombolezaji wote, muniruhusu ni wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sala Yesu. Maneno ambayo ningependa kusema ni machache sana. Kwa hii maisha, in this life, baraka ambaye Mungu amekupa ni vizuri kuhesabu and never take it for granted. Ndugu yetu Musa alibarikiwa, akapewa kijana aliyeitwa Edwin, na yeye pamoja na mama walimchunga. Alisomeshwa shule inaitwa Sunflower, baadaye akaenda Ortum. Na Musa alilea huyu kijana vizuri, kwa sababu hakumpeleka shule peke yake, akamfunza skills. Yeye alijikimu kimaisha na baadaye akamfunza pia biashara. Kwa hivyo mimi nawasihi sisi sote tuige mfano huu, never take for granted blessings ambaye Mungu amekupa kama watoto. Na hata akalea wajukuu, amewasanya na kuwalete pamoja. Kitu kingine ambacho nataka kusema ni ya kwamba siku moja Musa alibarikiwa, na yeye alipobarikiwa akahakikisha hata mimi nikapata mbavu ya pahali ambapo alikuwa amebarikiwa. Kwa hivyo hakunisahau. Na nimeshangaa marafiki yake wenye wamekuja hapa wote ni Chepokos kama mimi. Kwa hivyo inaonekana alikuwa na uhusiano mzuri na watu wote. Amenitembelea nyumbani na hata mimi leo nimeenda kukaa pamoja naye. Ingawa mimi ni padri wake, lakini pia mimi ni rafiki. Nasema ndugu Musa pamoja na jamii, Mungu wa amani awafariji. Tukumbuke maneno yaliyo katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:16 mpaka 18. Biblia inasema kwa mambo yote furaha yetu itoke kwa Bwana. Tufurahi wakati wote, tuombe bila kukoma, na katika kila jambo tushukuru. Nimekuja na jamii yote, mchungaji Lydia pamoja na Amy na Alex wako miongoni mwetu. Ningeomba tu wasimame pale ambapo wako. Watasalamia wakati wa wachungaji. Wacha mimi leo nimeongea kama rafiki na namalizia yangu hapa. Mungu wa amani awabariki. Serenyogo.